Wakati huo huo, uongozi wa Kagera Sugar unatajwa kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha wake mkuu Mecky Mexime kutokana na mwenendo mbaya wa matokeo baada ya kutoka sare dhidi ya Yanga na kupoteza michezo mitatu mfululizo iliyofuata. Hivi sasa tunajaribu kumtafuta katibu mkuu wa timu ya Kagera Sugar ambaye yuko tayari kuungana na sisi kuweza kuthibitisha taarifa hizo ambazo zimeendelea kuwa na ukubwa wake jioni ya leo, ili aweze kutuambia hapa na kusikika mwenyewe akizungumza. Wakati ambao tunamtafuta katibu wa Kagera Sugar, ni kujuze kwamba pata shika nyingine ya ligi kuu ilikuwa kwenye uwanja wa Mabatini Mlandizi. Katibu huyo hapa amepatikana na atazungumza na sisi basi moja kwa moja hapa kwenye Sports Extra. Katibu, kama unanisikia, ungana nasi hapa utuambie taarifa ambazo tumezisikia jioni hii kwamba mmefikia makubaliano ya kuvunja kandarasi na kocha Mecky Mexime.
Yeah, upo sahihi. Tumefikia makubaliano ya kuvunja kandarasi na aliyekuwa mwalimu wetu mkuu Mecky Mexime Kianga.
Kwa nini katibu mmefikia maamuzi hayo? Mechi tatu tu ambazo amepoteza mmeshindwa kumvumilia?
Hapana Priska, haikuwa hivyo. Isipokuwa ni tulikuwa tuna malengo kabla ya msimu ambayo kando na kuwa mwalimu pia ni mfundishaji wa vikosi vyetu, lakini pia ni mshauri wa karibu sana wa benchi la ufundi. Kwa hiyo makubaliano tuliyofikia pia ni kutokana pia na mwenendo alivyouona yeye kutokana na malengo ambayo tulijiwekea kabla ya msimu huu kuanza. Kwa hiyo haihusiani kabisa na mechi tatu unazozisema, especially kwa sababu mechi ya tatu ni leo ambapo makubaliano haya tulishafanya hata kabla ya mchezo wa leo, na leo alikuwa benchi kwa makubaliano mengine tofauti.
Na ameondoka peke yake Mecky ama ameondoka na benchi lake zima la ufundi?
Kwa sababu ni kuona kwamba hatutafikia malengo. Kila ambaye ni mwalimu anahusika na performance, na of course ilikuwa ni miongoni mwa vipengele vya msingi sana kwenye mikataba yao. Kwa hiyo kutokana na kipengele hicho cha poor performance, kama kutakuwa na kumbukumbu nzuri kabla ya mchezo wa leo, kwa maana tulipoenda kuchukua maamuzi haya tulikuwa tumecheza michezo 22 tukishinda michezo 6 tu kati ya hiyo, tukipoteza michezo 10 na kusuluhu michezo 6. Kwa hiyo kama poor performance effective, bila shaka inatokana na walimu. Kwa hiyo kila ambaye ni mwalimu, kwa maana ya mwalimu mkuu, msaidizi na mwalimu wa magolikipa, anahusika direct na matokeo, na tumekaa nao wote watatu kwa vipindi tofauti, mmoja mmoja, na baadaye kwa pamoja tumeona njia nzuri na sahihi kwa ajili ya Kagera Sugar Football Club na kampuni na brand ni kusitisha mikataba.
Na nani sasa atakuwa ni caretaker wa timu kwa hivi sasa ambapo makocha wote watatu wameondoka?
Kwa sasa tuna mwalimu George Kavila, kwa maana ya kama tunavyoongea sasa hivi leo na kesho. Lakini kama unavyojua tuna mchezo wa tarehe 12 dhidi ya Dodoma Jiji, na kanuni au taratibu na sheria za wasimamizi wa mpira wa miguu Tanzania hatutaruhusiwa kukaa bila ya msimamizi ambaye ni qualified. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutafanya jitihada na tulisha evaluate uwezekano upo, kwa maana ya makubaliano yanaendelea, mazungumzo, tutakuwa na mwalimu kabla ya mchezo wa tarehe 12.
Etienne Ndayiragije na Francis Baraza wanatajwa kwamba ni miongoni mwa walimu ambao mmekwisha kuzungumza nao. Ni kuna ukweli kwenye hizo?
Etienne Ndayiragije ni mwalimu ambaye ni mzuri, hata Francis Baraza ni mwalimu mzuri na ni walimu miongoni mwa walimu washindani, lakini pia ni constructive, kwa maana ni wajenzi pia wa vikosi. Kwa hiyo kwetu sisi haijawa rasmi kuambia ni nani exactly, lakini kwa sababu ni walimu wazuri na Kagera ni timu nzuri yenye mikakati na malengo ya muda mrefu, bila shaka vitu vizuri huwa vinahusishwa inapotokea, kama ambavyo mwalimu wetu alivyokuwa mzuri, mwalimu Mecky alikuwa anahusishwa na timu kubwa tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hayo ni katika tu prediction za wapenzi au mashabiki wa mpira, Lakini haswa Priska, tusubirie muda ambapo utafika, na bila shaka ni very soon, kabla ya tarehe 12 kila kitu kitakuwa wazi na mwalimu ataonekana kwenye benchi.
Tukushukuru sana katibu kwa kuungana nasi kwenye Sports Extra.
Asante, karibu Priska.
Nakushukuru sana. Ni Ali Masudi huyu ambaye ni katibu mkuu wa timu ya Kagera Sugar. Edgar amethibitisha safari ya Mecky Mexime na wao, kwa maana ile ndoa imefika mwisho na ni baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Mechi 22 timu imepata matokeo mechi 6 tu, na uongozi umesema kwamba basi tukae chini, inatosha.
Inatosha.
Mecky, tunakushukuru.
Na ukiangalia nafasi waliopo, nafasi ya 13, nafasi ya kucheza playoffs, kwa maana timu inayoshika nafasi ya 13 na 14 zenyewe zinalazimika kucheza playoffs.
Hatuna
Bado kwa kanuni pamoja na maridhiano ya uendeshaji wa ligi kuu ni kwamba msimu huu pia zinashuka timu 4. Kwa hiyo ukiangalia nafasi ya Kagera Sugar katika michezo 23, alama 24, wako sawa na JKT Tanzania ambayo wamefungwa na Ruvu Shooting magoli 3-0, naye ana alama 24. Gwambina ambaye anashika nafasi ya 15 katika timu zile 4 za kushuka, ambaye Gwambina yupo, maana zimepigiwa mstari mwekundu, ana alama 23. Tafsiri yake ni kwamba Kagera hawapo mbali sana na zile timu ambazo zinapaswa kushuka daraja.